Pewe sifa. Amina. Unajua tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Wakati umefika. Nataka kushukuru Mungu, wasikilizaji wangu katika duniani kote na katika nchi ya Kenya, nikisema ya kwamba huu ni wakati tukamwangalie Yesu. Ni kwa sababu wapendwa, mambo yale tunayoyaona na tunayoyasikia mengi yanavunja moyo, yanakatisha tamaa, lakini tunaye Yesu ataweza kutusaidia. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, lakini akishitashita moyo wa Mungu hauna furaha naye. Hatuko miongoni mwa wale wanashitasita na kuangamia, bali tuko miongoni mwa wale wanachukua imani, wanasimama na wanashinda. Siku moja Yesu Kristo na wanafunzi wake, baada ya kuwalisha watu 5,000, ilikuwa wavuke baharini ya Genesareti waende ng'ambo ingine, maana kulikuwa na kazi kubwa. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuwa amechoka, naye akalala katika mto. Na maandiko inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu wakaanza kuiendesha marikabu wavuke ng'ambo ingine. Na maandiko inasema ya Mungu ya kwamba walipokuwa wanavuka, mara moja adui akainuka, shetani akataka kuangamizia katika ile bahari. Na maandiko inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu wakajaribu bidii yao yote vile watazuilia merikabu isije ikaanguka. Wengine walishikilia ule mti unashikilia kitambaa kinaosukuma merikabu. Wengine wakaona maji inaingia ndani ya merikabu, walianza kuitoa kwa bidii zao. Na Biblia inasema ya kwamba wakiwa pale, walipojaribu ujuzi wao, akili zao na mawazo yao haikufanya kazi. Na maandiko inasema ya kwamba Petero akakumbuka katikati yao, miongoni mwao, ndani ya ile merikabu walikuwa, ndani ya ile bahari walikuwa, katikati ya kipunga kilichokuwa kinawapiga, Yesu alikuwemo. Haleluya!
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba Petero akamwita Yesu akamwambia, "Master, don't we care that we perish?" Wewe Yesu haujali ya kwamba tunaangamia? Naye Yesu akainuka akasimamisha dhoruba, akasema, "E dhoruba, simama, na wewe upepo simama, na ewe mvumo wa bahari ukasimame." Na maandiko inasema kukawa shwari. Nataka kusema jambo hili linaitwa COVID-19 limesumbua wakuu wa nchi, wafalme wa superpower, the G7 wanaokalia katika kikao cha kukidhi mambo ya dunia nzima, hata wao wameshindwa. WHO wanasema hawana ile matibabu yake. Nataka kusema wapendwa, tumwangalie Yesu, huyu ndiye atakayeshinda. Huyu ndiye atakayetushindania kwa hali hii. Wewe hujaokoka, okoka, umjue Yesu uweze kuishi maisha ya utakatifu, na maana kwa utakatifu huo utamwona Mungu. Daudi akasema katika Psalm chapter 11 and verses 3 ya kwamba wakati misingi ya dunia hii itakapotikiswa, mwenye haki atasimama wapi? We mwenye haki utasimama wapi? Foundations are being shaken over the world. The princes, the kings, the queens, the rulers of the world, they are shaken all over. Nobody has the solution. Some of them are the victim of this disease. What are we going to do, Kenyans? Kenyans, let us return to our God. Daudi akasema, natazama milimani, natazama mabondeni, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu, akasema, utatoka kwa Jehova.
Amina.
Nataka kusema Wakenya, msaada wetu unatoka kwa Kenya. Msaada wetu hautoki kwa Kenya, unatoka kwa Mungu aliye mbinguni. Msaada wetu utaonekana kwake Mungu anayetutumikia, anayetupigania. Yeye ndiye alituumba kwa sura na mfano wake na ana mpango mwema kwa ajili yetu.
Amina.
Ningetaka tuingie katika neno la Mungu ndiposa likapate kutusaidia na kututetea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaenda kulisikia neno na neno litaponya maisha yetu, na ningetaka tukapate kusomewa hilo neno kwa haraka. Kitabu ni cha The Romans, kitabu cha Warumi mlango wa kwanza na mstari wa 18 mpaka 22. Tuwekuwe na msingi wa lile neno tutakalolisoma na lile neno litatusaidia.
Na ninaomba ya kwamba lile neno tukapate kusomewa, na ninaomba msomaji akawe tayari. Kitabu cha Warumi mlango wake wa 18, mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka 22.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika. 23. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa wa Mungu, neno hili Paulo alilinena akiwa mji mkuu wa Rumi, na alikuwa anafundisha maneno haya. Akasema ghadhabu yake Mungu imefunuliwa katika duniani kwa sababu ya uovu wote wa wanadamu wanaobadili kweli ya Mungu kwa uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema ya kwamba ijapokuwa walimjua Mungu, lakini hawakumwabudu Mungu kama Mungu, bali walibadilisha mambo ya Mungu huyu wakaipeleka kwa sanamu, wakainamia sanamu wasiabudu na wasitukuze. Biblia inasema nao wakapotea katika ushushi na upotovu wa mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia imepotea katika upotovu wa mawazo yao, na mioyo yao iliyokuwa wamejifanya wanajua ikatiwa ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walifika mahali hata wakakoseana heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Wakabadili matumishi ya kibinadamu. Watu wakakataa kufuata yale Mungu aliweka, maadili ya kwanza aliyoyaweka, the primacy of the life of a human being when God created Adam and Eve. Wakageuza matumishi ya kimwili, mama akawa anaoa mama mwenzake, na baba mwanaume mzima anaoa mwanaume mwenzake. Wakaingia kwa tamaa za miili yao, wakafanya uzinzi, homosexuality, immoralities of the high caliber. Naye Mungu wa mbinguni akawaachilia katika reprobate mind, mawazo ya upotovu. Wapendwa, katika upotovu wao Mungu akawaacha waharibike katika mambo yao, maana hata kama walimjua Mungu walimkosea heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kutangaza hivi, watu wamekimbia sana na uovu. Watu wakisema ya kwamba hata Kenya wanaambiwa let us legalize gayism.
Wapendwa, acha nikuambie, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Na wakati umefika, lazima taifa la Kenya tujue ya kwamba kuna Mungu anafaa kuhimidiwa milele yote.
Amen.
Na tumwabudu na tumheshimu. Katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 mpaka 25 tunamwona Mungu alipoweka the primacy life of a human being. Hapo ndipo alimuumba Adamu na Hawa, na maandiko inasema ya kwamba Adamu alipoishi miaka mingi katika shamba la Eden, almost 30 years, Mungu akaona ya kwamba mwanaume huyu ana upweke, na maandiko inasema akasema, nitakuumbia msaidizi mnaofanana naye. Jambo la kwanza mnafaa kujua ya kwamba Mungu alipotaka atembelee mwanadamu, kitu ya kwanza aliweka ushirika wake na Adam, fellowship between him and God. Adam alikuwa anamwabudu Mungu kila masaa yote ya dhuhuri, na Mungu alishuka katika shamba la Eden, wanakuwa na ushirika naye. Kwa hivyo ushirika wa kwanza wa Mungu ulikuwa ni Mungu na Adamu, na ushirika wa pili ulikuwa ni Adamu na mke wake, that is a family. Kwa hivyo Mungu akaona ili atembelee dunia ibariki, hata ikujia familia. Lakini shetani ni muovu, anatafuta mbinu na jinsi ya kuja kuharibu mpango wa Mungu, akatoe mwanadamu katika mauzia na mpango wa Mungu kwa kuleta uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa nini shaitani aliingilia shamba la Eden? Hawa akamdanganya, akafanya mambo aliyofanya. Maana shaitani alikasirika, akaona ya kwamba yeye alikuwa serafi katika mji wa mbinguni, lakini mwanadamu ambaye aliyeumbwa na nyama akapewa mamlaka atawale dunia. Akaona mwanadamu amepewa mamlaka makubwa afanye kutawala dunia hii. Shaitani akakasirika na akasema atapigana vita na mwanadamu. Vita tunavyoviona ni vita baadhi ya katikati ya kanisa na shetani. Na alianzia wapi? Na family. When the devil touches the family, ameligusa kanisa, maana kanisa ni familia. Na ndipo unaona shaitani amepenya mpaka akaachilia the homosexuality zikaingie, wanaume wawane wanaume kwa wanaume na wanawake wawane wanawake kwa wanawake, inaitwa lesbianism. Na nakuambia hiyo kitu inapingana na Mungu na mpango wake wa kwanza katika shamba la Eden, maana Mungu alitazama atembelee familia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo wale ambao mnaonisikia, kama unayo familia na umetunza ushirika wako na familia, hapa ndipo Mungu alisema ya kwamba a man shall leave his father and mother, and a lady shall leave her mother and father, and they shall cleave together, and they shall become one family. Hallelujah.
Amen.
Wale wametunza ushirika wa kifamilia, Mungu atawapigania. Kwa maana katika kitabu cha Yohana, ili tuone Mungu ana value familia. John chapter 4 kuanzia pale 12 mpaka 20 inaongea mambo ya mwanamke Msamaria. Yesu alipomkuta katika kisima kile cha Yakobo, alimkuta mama anafanya kazi in the old time, maana watu wanachotanga maji before lunch time, lakini Yesu alimkuta mama in the old time, akamuuliza mama, nipe maji ninywe. Naye mama akamwambia, mimi ni Msamaria naye ni Myahudi na hatuwezi kushiriki pamoja. Ndipo Yesu akamwambia, kama ungeniamini ningekupatia wewe maji yanayobubujika uzima ndani yako. Na yule mwanamke akasema, basi utawezaje kufikia maji na kisima ni kirefu? Haleluya.
Amen.
Akamwambia ya kwamba wale wanywao maji haya ya kisima cha Yakobo wataona kiu tena, mbali wanywao maji ya kisima cha uzima hawataona kiu tena. Na maandiko inasema ya kwamba akamwambia, basi nipe hiyo maji. Yesu akamuuliza, ako wapi mume wako? Kwa hivyo Mungu anatazama familia. Alitaka asaidie huyu mama, lakini alitaka aitembelee familia. Lakini unaona katika nyakati hizi, what is the plan of the devil is to ruin the family. Mipango ya kando imeingia mingi. Mtu ana mke na anataka awe na mpango mwingine wa kando. Mpango wa Mungu haukuwa mipango ya kando, ilikuwa ni the primary family.
Amen.
Na kama the primary family itamwangalia Mungu, Mungu naye ataponya familia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema hivi, katika Proverbs chapter 18:22 inasema ya kwamba apataye mke amepata kitu kizuri na amepata kibali mbele za Mungu. Wapendwa, acha nikwambie familia, Mungu anaangalia mke mwenye amepata mke na wakawa familia, amepata kitu kizuri. Namba 2, amepata kibali kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo watu wengi hawana kibali. Kwa nini hawana kibali? Maana waliachilia the primary thing, that is family.
Amina.
Kama familia itabarikiwa, hata wakati mzito lazima ikuje pamoja. There must be living and craving. Kuacha na kuungamana na mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. I am talking to you Kenyans. Mahali ulipo wewe baba, ungana na familia yako vizuri. Ungana na familia yako vizuri na Mungu atatembelea hiyo familia.
Amina.
Hautaona njaa, hautaona kiu. Hata kama hii COVID-19 imeweka kiwewe na baridi, lakini Mungu atashuka atembelee familia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Culture sometimes inapinga the primary plan ya Mungu kuhusu mwanadamu. Number 2, devil is against the family. Na ndipo anafanya vita na familia ili haribu familia. Kwa nini homosexuality zimeingia na zikaingia hata katika nchi kubwa, madunia makubwa wamelegalize mambo kama hayo? Ni kwa sababu shaitani amewaingia na anataka kuharibu the primary factor ya Mungu ambayo ni familia.
Amina.
Number 3, kile kinaharibu mpango wa Mungu ni kwamba watu wamekataa kukaa katika mahali pa mamlaka yao. Maana wakati Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza, alimpa mamlaka. Alimwambia mwanadamu, nimekupa mamlaka, tawala wanyama wa angani, kila kitambaacho, na utawale dunia nzima, na utawale kila kitu. Akapewa dominion, the power to rule over. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini hatutawali? Maana adui amepata nafasi ya kupiga familia. Kwa maana the man who was given the authority to reign amekataa kutawala. Ndiye alipewa mamlaka atawale, alinde familia yake, alinde watoto, alinde vizazi na alinde jamii. Haleluya.
Amen.
Ndipo ghadhabu ya Mungu inawaka kwa sababu ya uovu huo. Na Bwana Mungu akasema atakuja kupiga, kuchapa huo uovu. Na ndipo tunaona Genesis chapter 11 verses 16 to 17. Tunaona ya kwamba Mungu akanena na Abraham kwa ajili ya wana wa Israeli. Akamtokea wakati Abraham alimtolea Bwana sadaka ya kuteketeza, akawekelea nyama mizoga juu ya pale katika kuni, na akatengeneza madhabahu, na akawa masaa ya adhuhuri ya kupunga jua, akawa Abrahamu anashikwa na usingizi. Karibu maroho, yani ndege weusi wanaitwa kunguru weusi ama vultures. Wale vultures weusi, tai weusi, wakakuja wachukue nyama za madhabahu, lakini Abraham akainuka akawafukuza. Na hapo ndipo Mungu alishuka akateketeza yale madhabahu na akapokea harufu ya sadaka ya Abrahamu. Haleluya.
Amen.
Katika wakati huu tunaishi, kile kitasimama kiamue katikati ya mwanadamu na Mungu, katikati ya corona COVID-19 na mwanadamu, ni hali ya kufuata ibada Mungu alizoziweka na sadaka zake. Hiyo ndio itafanya Mungu aweze kukumbuka mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndipo Biblia inasema hapo wakati alitoa hiyo dhabihu na akaitoa mbele ya Mungu aliye mwenye nguvu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akanena na Abraham akamwambia, watoto wako wana wa Israeli watakuwa watumwa katika nchi ya kigenini kwa miaka 420, na baada ya miaka 430 nitawatoa kwa nchi hiyo na nitawapeleka kwa nchi ya ahadi. Akasema nitawakomboa wakati uovu wa Moabi utakaoiva. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, kuna uovu Mungu alikuwa amengojea uive. Na uovu wakati umeiva, Mungu ameamua akapunish uovu ule. Kumbuka Yesu alipokuwa anawekwa katika hali ya kesi yake, alipelekewa Pilato.
Herode ndiye alikuwa mfalme wakati huo. Herode alikuwa Mrumi, naye Pilato alikuwa pia Mrumi. Ni utawala wa Kirumi ulikuwa unakalia Israeli. Na Yesu alipokuwa anahudumu, alipofikia wakati wake wa kusulubishwa, alichukuliwa na hiyo serikali ya Kirumi na wakampeleka katika mpango wa kumwangamiza. Pilato akiwa na mamlaka ya kuweza kumwokoa Yesu, lakini Pilato alioga mikono ya unafiki na akakataa kumwondoa Yesu kwa ile kesi. Maandiko inasema akampatia na Yesu kwa wanadamu, akauliza, jameni, nina watu wawili wa kufunguliwa watu, ni nani mnataka afunguliwe? Mnataka Barnaba ama mnataka Yesu aitawe Yesu mfalme wa Wayahudi? Maandiko inasema walisema wanataka Barnaba, wakaulizwa naye Yesu huyu anaitwa Kristo, wakasema apelekwe msalabani. Maovu ambao serikali ya Kirumi iliyofanyia Mwokozi, maandiko inasema katika kitabu cha Exodus chapter 20 verse 4 to 5, mimi ndiye Mungu mwenye wivu, nabatilisha wana maovu ya baba zao toka kizazi cha tatu na cha nne, na nahurumia maelfu elfu washikao amri zangu na kuzitenda. Mungu akaangalia maovu ya Moabi taifa lini, na wakati Mungu alinena na Abrahamu alimwambia ngojeni mtafunguliwa, lakini nangojea uovu wa Moabi, uovu wa Amori uive, ndiposa niweze kuwapunish. Na sasa wapendwa, wakati kama huu kuna hili pigo limetokea inaitwa COVID-19, maovu yaliyotendwa na baba za akina au watu wa kule mbali, Warumi, wale wengine nchi za mbalimbali, hata Afrika waliohusika. Nataka kusema Mungu anayalipa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale Pilato alifanya na Herode alifanya, Yesu anawalipa. Na ndipo unakuta saa hii maovu yametendeka mahali pale, yanapanishiwa saa hii. Mababu wa Warumi na Italy wale waliofanya mambo yale, Mungu anayalipa. Maana maovu yote waliofanya kwa manabii, Bwana alisema dunia hii haitapita kama hajayapanish. Na sasa yanapanishiwa. Na ndipo Bwana anaachilia mapigo mazito. Alisema mpaka katika Ezekiel chapter 7 akasema ya kwamba hata hao watu watakosea dhamana fedha zao, watazitupa barabarani kama mavi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watachukishwa na utajiri wao, watachukishwa na fedha zao, watazitupa barabarani. Je, mjaona katika barabara na mitaa ya Rumi na kule Italy wamekosa udhamana wa fedha? Maana fedha hazinunui dawa, fedha hazileti tiba ya COVID-19, wamezitupa barabarani. Mungu hadhihakiwi mpendwa, apandacho mwanadamu hicho ndicho atakachovuna. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umefika sasa, kanisa la Kristo, sisi wale wanaendelea kujitakaza. Maandiko inasema katika kitabu cha Revelation chapter 18, 22:18, akasema mwenye anajitakaza na aendelee kujitakaza, na mwenye anajichavua aendelee kujichavua. Wakati huu mtu amepewa choice ya kufanya vile anavyotaka. Mumepewa choice. Mkitaka kumrudia Mungu na kutubu, mrudieni. Mkitaka kufanya kichwa ngumu na kuasi, endeleeni. Lakini Bwana anatazama roho ya mtu ambaye ananyenyekea na kutubu. Anasema huo moyo hata ukatilia mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter 30 mstari wake wa 15 mpaka 19 anasema ya kwamba Mungu Musa akanena akasema, naapisha mbingu na nchi siku ya leo ya kwamba Israeli leo muamue, ni jukumu lenu muamue. Nimeweka mbele yenu mauti na uzima, na nimeweka mbele yenu laana na baraka. Lazima muamue. Kenyans, we are in the crossroad. God is talking to us. We have to make a decision. Lazima tuamue. We have to make a choice. Tuko katika uponde lile ambao katika kitabu cha in the book of Joel, Bwana akasema maandamano makubwa yamekusanyika katika bonde la Josafati, ambao ni bonde la kufanya maamuzi. Haleluya. Kanisa, turudi mahali pa kufanya maamuzi. Ikiwa ni kanisa wapendwa, tunasema waovu watachapwa, lakini angalia hata makanisa, wale wachungaji wa ndogo wanavaa kuaminika juu ya mabishopu waliowatenga, wamekaa kando, wamekataa kuaminika na sadaka zao na fungu zao za 10. Mungu amekasirika, sio kwa waovu wa duniani wanaangaliwa peke yake, lakini hata kanisa. Where are you, church? Evil is reigning over, na watu wamekataa kuungama na kutubu na kutafuta haki ya Mungu. Maana Bwana amesema ikiwa watu wake, kama atapiga dunia na pigo, kama atapiga dunia na tauni, watu wake walioitwa kwa jina lake, kama watanyenyekea, waachane na njia za ubaya na wamtafute uso, Bwana Mungu atasikia kutoka mbinguni, hatasamehe makosa yao na ataponya na nchi yao. Ndipo masikio yake Mungu yatafunguka, hatasikia kilio cha watu wake na ataona mateso ya nchi yake. Haleluya!
Amen.
Wakati ndio huu kanisa la Kristo, wakati ndio huu Kenya, ya kwamba tukamgeukie Mungu. Mungu ako tayari kuponya, Mungu ako tayari kugeuza hasira yake na akumbuke rehema, but you have to return to him. Haleluya!
Amen.
Katika kitabu cha Hosea, Mungu ananena na Israeli tena, anawaambia ya kwamba mimi ndio nimepiga, mimi ndio nimerarua na mimi ndio nitaponya. Na akasema baada ya siku mbili nitawisha uzima ndani yao. Na ndipo Hosea akasema njoni tumrudie Bwana, yeye ndiye amepiga na yeye ndiye ataponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Kenya, mahali popote uliko unajificha, Mungu ndiye amepiga na Mungu ndiye ataponya.
Amina.
Na lazima tumrudie akaone kugeuka kwetu. Kama tutageuka, naye ataponya nchi yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema katika Deuteronomy chapter 7 and verses 15, akasema ya kwamba mimi ndiye Jehova Mungu niponyaye nyinyi magonjwa yote, na sitawaletea baadhi ya magonjwa niliyowapiga wa Misri nayo kwa sababu ya uovu wao, lakini nitayaondoa hiyo magonjwa juu yenu na nitayatupa juu ya adui zenu. Wapendwa wa Mungu, ikiwa sisi tunamrudia huyo Mungu, yeye ndiye atatuponya, yeye ndiye atatuisha uzima na tutasimama mbele yake. Na badala ya COVID-19 kukukalia, Bwana ataitoa, ataipeleka kwa homosexuality, wale wamekataa kutubu, hatawapelekea malesbians, wale wamekataa kutubu, hatapelekea all the casino men who are evil and full of iniquity, kwa sababu anamuasi Bwana na anaasi amri zake, lakini lazima tumrudie Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu ni cha Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 8 mpaka 12. Maandiko inatuambia mambo ya Daudi. Ilifikia wakati siku moja Daudi akaingiwa na kiwewe ndani yake. Kiburi cha mwanadamu kinampelekanga katika maangamizo. Kiburi cha mwanadamu kinampelekanga karibu na kaburi. Kiburi cha mwanadamu kinampeleka karibu na maangamio. Daudi siku moja akaingiwa na kiwewe na shauku ya kutaka kujua wana wa Israeli idadi yao. Akatuma Joab waende wakafanye census, wahesabu watu wa Mungu. Nakumbuka bado wakati Mungu alikuwa anatumia Musa kuwatoa katika nchi ya Misri, alisema watu hao wangu ni wengi kama mchanga wa baharini, hawawezi kuhesabika. Ni wengi kama mchanga ulio kule uvuoni, hakuna mwenye anaweza kuhesabu. Naye Daudi akaingiwa na roho ya shetani. Shaitani akamwingia Daudi, akasema Waisraeli wahesabiwe. Na alipowahesabu, Mungu aliruhusu tu wahesabiwe. Haleluya.
Amen.
Hata maovu yote tulivyotenda, Mungu alichungulia tu na akaacha mwanadamu fanya. Endea tu tamaa ya moyo wako, endea tu ushushi wa moyo wako, endea tu kiburi cha moyo wako, lakini nitakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaruhusu Daudi ahesabu, na baada ya kuhesabu, na Joab akamletea idadi ya watu mahali pale. Biblia inasema na kitu kikamdunga moyo wa Daudi, na Daudi akajua ametenda dhambi. Na mara hiyo hiyo Gadi nabii akamjilia Daudi. Gadi alimwambia Daudi, umefanya makosa, kwa nini umehesabu taifa la Bwana? Naye Gadi akamwambia, Bwana amesema hataleta mambo matatu kwako. Haleluya.
Amen.
Hataleta mapigo matatu, ya kwamba akasema nitaleta miaka 7 ya njaa, ama uchague, nitakuletea miezi 3 utakimbizwa na adui zako wakikufuatilia nyuma, ama Ama jambo la tatu, nitaachilia tauni ambao ndio virus. Mnauliza virus ni nini? Pestilence, hii ni virus. Ama uniruhusu niachilie pigo lipige wana wa Israeli na sita sasa. Na maandiko inasema Daudi akasema, nikijiachilia mikononi mwa adui, adui hawana huruma, watanimaliza. Nikianguka katika miaka ya njaa 7, miaka 7 ni mingi, hakuna mwenye atasurvive. Afadhali nianguke mikononi mwako upige pigo. Na maandiko inasema Mungu akaachilia malaika wake wa pigo, akaachilia tauni, aliachilia virus, aliachilia virus. Nasema aliachilia virus, na ile virus ikaramba watu 70 kwa masaa. Sema amina. Mnasema COVID-19 hata ijaramba watu wengi. Mara moja, one strike, Mungu aligonga watu 70,000. Maandiko inasema Daudi akakimbilia Bwana. Malaika alienda akiua mpaka akafika katika mahali zabibu zinavinyangwa zinatoa njuiza, na ilikuwa ni ile the threshold of Arauna. Na maandiko inasema malaika alipofika mahali pale akasimama, na aliposimama Gadi akamwambia Daudi, enda ukamtolee Bwana, ukamfanyie Bwana madhabahu na umtolee sadaka. Na wakati Daudi alipoenda, alienda akamwambia Arauna anataka mahali pa kufanyia Bwana dhabihu, amtolee Bwana sadaka. Arauna akamwambia Daudi, wewe ni mfalme, nitakupatia kuanzia ng'ombe na kuni hata mashamba lile unataka kufanyia hiyo dhabihu nitakupea. Lakini Daudi akasema, la hasha, mimi siwezi kumtolea Bwana sadaka kwa kitu kisichonigharimu. Wakenya mahali mulipo, mumeona kanisa zimefungwa na mumekatalia sadaka zenu, mumekatalia fungu la kumi zenu, mumekataa kumtolea Bwana zaka zenu. Wakati kulikuwa na pigo kubwa, ndiyo Daudi alitolea Mungu sadaka.
Ndio.
Huu ndio wakati wa Kenya wa kutolea Mungu sadaka. Toa kiburi cha kibinadamu. Huu ndio wakati wa kutoa sadaka ya maana, mkamsii Bwana. Haleluya. Daudi akasema siwezi kumtolea Bwana sadaka isiyo ni gharimu. Kwa hivyo Daudi alitoa hela yake, akanunua shamba lile la Arauna na akajengea, akauziwa vitu vyote vya kutolea Bwana sadaka. Na alipotoa sadaka mbele ya Bwana, indani Bwana alikuwa anataka kumaliza kupitia ile virus. Ilipotimia, Bwana akasimamisha pigo. Natangaza in the name of Jesus. Kenyans, let us return to God. Wafanya biashara, tumrudie Mungu. Waajiriwa, tumrudie Mungu. Fedha zetu tusitolee Mungu sadaka. Mnajua wachungaji wenu, tuma sadaka zako kwa wachungaji, na Bwana Mungu ataangalia sadaka yako, na kwa kumwamini wakati mgumu, Mungu atasimamisha pigo. Haleluya. Nasema haleluya. Hauna sababu ya kukaa na kutotoa sadaka yako, maana Daudi alitoa sadaka yake wakati wa hatari, alitoa sadaka yake wakati ni kubaya. Give your offering and it is going to speak because of your family. Give your offering and it is going to speak because of your generation.
Amen.
Wafalme wa Kenya, toeni sadaka zenu. Wakuu wa Kenya, the executive, the judiciary, the legislature, the civil servants, all the Kenyans, give your offering as a sacrifice to God, and this break will stop.
Amen.
In the name of Jesus. Hallelujah. Uovu umekalia dunia, lakini tutapona namna gani? Tutapona kama tutamrudia Bwana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akanena na Abraham, akamwambia katika Abraham, maandiko inasema in the book of Romans chapter 4 verses 18 to 22. Abraham, wakati Mungu alitaka kuthibitisha ya kwamba yeye anamwamini, maandiko inasema akiwa na miaka 100 Alimwamini Mungu. Wapendwa, even in the midst of this trouble called COVID-19, we can believe in God.
Amen.
Nasema we can believe in God.
Amen.
Tunaweza amini Mungu. Abrahamu aliamini Mungu where, yani beside all the horns. Mambo yote mabaya yametendeka, mapigo yote yamesimama, lakini Abraham akamwamini Mungu. Ako na miaka 100 hana mwana, naye Sara tumbo lake kulingana na maumbile, biology ama science yako ukitaka kusema, inasema ya kwamba mwanamke akiwa na miaka 90 hawezi kuwa active na hawezi kuleta mbegu duniani. Maandiko inasema tumbo la Sara pia lilikuwa limekatika hali ya kufa, lakini Abrahamu alimwamini Mungu bila kusitasita. Na wakati alimwamini Mungu, he was persuaded ya kwamba Mungu aliye hai aliyemwahidi ahadi yake itatimia.
Amina.
Listen to me. Anything on the face of the earth can change. Only God and his promises cannot change.
Amen.
I say anything, everything on earth can change except God and his promises.
Amen.
Mungu na ahadi zake ndio wabadiliki, lakini mwanadamu chochote, hata COVID-19 you come and you go, but the promises of my God will endure forever.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema nini? Ya kwamba Abraham wakati alikuwa anaona kama anaweza kuwa na mashaka, lakini ndani ya moyo wake he was persuaded, yani alikuwa amesukumwa na msukumo ya kwamba Mungu ninayemwamini anaweza tenda. Naomba ya kwamba mfanya biashara, anza kusikia msukumo ndani yako ya kwamba hata wakati wa COVID-19 Mungu atakuletea customer, Mungu atafanya biashara yako inuke, Mungu atainua kanisa hata wakati wa shida. Oh, Kenyans, I can see a great revival coming. Ninaona uvivio mkubwa unaenda kuachiliwa na Mungu katika nchi ya Kenya. Kwa sababu gani? Tunamjua Mungu wa agano, tunamjua Mungu wa ahadi. Jeremiah akasema wakiwa katika nchi ya Babuloni, I know the plans that the Lord has for us. It is not the plan of disaster. It is not a plans, it is not a plans of trouble, but the plans of a future, a future with a hope.
Amen.
Ninaona maisha yaliyo na tumaini. Ninaona maisha yaliyo na tumaini, mpendwa. Kuna tumaini kubwa katika maishani mwetu.
Amina.
There is a great hope. Hiyo biashara itakufa. Totigouka. Totirauka. Totigo kurumanio. Katika jina la Yesu. Nimesema tutaangushwa, wala sisi hatutaisha. Mungu ataenda kutenda. Haleluya. Alisema katika Exodus 23 verse 25, akasema mimi Mungu nitakubariki, hapata kuwa na tasa katika nchi yako. Yule mwenye amebarikiwa, Mungu ana ahadi kwa wale wenye haki wamesimama. Hakuna utasa kwa biashara yako, hakuna utasa kwa mifugo yako, hakuna utasa kwa wanadamu. Hapata kuwa mtu atakaye avya mimba ama atakaye miscarriage. Hapata kuwa na miscarriage ya biashara, hapata kuwa na miscarriage ya kazi ya mikono yako. And the Bible says hatatimiliza miaka yako. Nasema ya kwamba COVID-19 cannot steal your years.
Amen.
Bwana Mungu atatimiliza miaka yako.
Yes.
Hautanyanyuliwa na premature death. Hautanyanyuliwa na kifo cha kabla ya wakati. Haleluya.
Amen.
Nataka tuombe wapendwa wa Mungu, maana maombi yanaleta utofauti. Rakaboshando ramamayanda nakoboshete mayanda rababoza. Nataka tuombe sasa, maana Bwana Mungu anaenda kutenda. Wewe Mungu mwenye rehema na nguvu, usikaye agano na rehema kwa watu wako. Hivi leo Baba, kuanzia wakuu wa nchi hii, wadogo na wakubwa, wafalme na wote Baba, malikia na watu wakuu wamekutendea dhambi. Nasi hivi Baba umetupatia nyuso zilizo na haya, na leo tumeshuka chini ya miguu yako tukiomba Bwana Mungu ukaturehemu, Bwana ukatutetee. Wakati Bwana Mungu wa majeshi ulipoona dunia ya kwanza ya wakati wa Nuhu, ukaona kila wazo la mwanadamu Lilikuwa ovu, lakini Nuhu na jamii yake walipata kibali, na walipoingia katika safina, Baba uliwahifadhi. They survived the flood. Natangaza kwa jina la Yesu, kama vile Nuhu na familia yake wali survive the flood, jamii yako ita survive this flood, jamii yako ita survive COVID-19. Na kama vile wakati wa Lutu, Mungu alimimina moto na kiberiti juu ya Sodoma na Gomora, akamaliza wakuu na wandogo, hata watoto wandogo mnaowaita malaika wote walifagiliwa, lakini Lutu na jamii yake wakaona rehema mbele za Mungu. Ninaona siku ya leo kuna rehema Bwana Mungu ameachilia, kuna rehema Mungu ameachilia, kuna kibali Bwana Mungu ameachilia. Mutaishi, hamutakufa, bali mutaishi, mutangaze mema ya Bwana. Mungu yuko pamoja nasi, yeye ni mfalme wa falme, yeye ni kimbilio letu, yeye ni msaada wetu, anatenda makubwa, anaponya vizazi, ataenda kuponya kwa jina la Yesu. He Bwana Mungu, kama vile Musa alivyomwamuru Haruni asimame katikati ya wale waliokufa na wale waliokuwa hai, nawe Bwana Mungu ukasimamisha tauni, nami hivi leo nasimama nikiwa kuhani katikati wa walio hai na wale walio katika quarantine na wale wajavekiwa. Bwana Mungu ataishi, Baba Mungu wa majeshi ataishi. Ninakusihi Mungu wangu, simamisha pigo, simamisha pigo, simamisha pigo, simamisha pigo. Ewe Mungu wa majeshi, wakati Daudi alivyojenga madhabahu pale kwa nyumba ya Arauna, Bwana Mungu uliweza kuokoa na ulisimamisha pigo. Na leo kwa jina la Yesu tunakuinulia madhabahu ya toba, tunakuinulia madhabahu ya toba, tunakuinulia madhabahu ya toba, tunakuinulia madhabahu ya kuungama dhambi zetu, dhambi za dunia nzima na dhambi za Wakenya. Baba ukaturehemu, kumbuka rehema wakati Mungu alitaka kuangamiza Israeli kwa sababu ya uovu wao, Musa alisimama akamwambia Mungu, ikiwa Bwana Mungu utaangamiza watu hawa, Baba vuta jina langu kwa kitabu. Leo tunakuomba Bwana kwa jina la Yesu, rehemu nchi Baba, rehemu nchi Baba, rehemu vijana, rehemu wa mama, rehemu wa baba, rehemu wakuu wa nchi. Wamefanya corruption, jaji wameamua kesi zisizo na haki. Aliyekuwa anaonekana kama mwelekevu, yeye ni mbaya kama michongoma. Baba rehemu nchi yetu, Baba rehemu nchi yetu, ponya nchi yetu. My God and my Father, tumesimama kwa pengo. Shaitani tumemkataa, ushetani, uabudu wa shetani, uabudu wa Illuminati tumeulaani katika jina la Yesu Kristo. In the name of Yeshua Amasia, in the name of Yeshua Amasia, we declare the favor of God. We declare the victory of God. We declare the healing of God. Tunatangaza sasa uponyaji kwa biashara. We mfanya biashara mahali ulipo, inua mkono wako mbele zake Bwana. Ninatangaza kuanzia leo, biashara zenu hazitaharibika, biashara zenu hazitafungwa kwa sababu ya hii corona.
Amen. Amen. Yes.
Biashara zenu zitanawiri.
Amen.
Ninatangaza kuanzia leo, Mungu atawatumia customer mashariki, magharibi na kaskazini.
Amen. Amen. Amen.
Nimewatuma sasa, enenda kwa ajili ya wafanyabiashara.
Amen. Amen.
Fungua milango ya biashara zao, lete customer wakanunue, lete customer wakapelekee fedha.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ndio ulisema Mungu utafanya utajiri wa mataifa, utajiri wa wafalme, maana utatingiza mbingu na nchi, na Huo utajiri utawajilia wenye haki.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nimeamurisha leo biashara za wenye haki, Baba, vitanawiri sasa, vitanawiri sasa, zitanawiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wewe unanisikia na uko na hiyo COVID-19, I declare in the name of Jesus. Bwana Mungu naye shika agano na rehema kwa watu wote wakuaminio. Ikiwa huyu sasa ako nayo, amekuamini na ametambua uko, naomba ukaikaushe, ikaushe na msisi wake, ikaushe na msisi wake. I address cancer, dry up to your root. I command tuberculosis, dry up to your root. I command every kind of a sickness to dry to the root in the mighty name of Jesus. My viewers, God is where you are now. Mungu anaponya sasa. Mungu anaweka njia mahali ya kukuwa na njia. Mungu anatengeneza mwelekeo mpya kwa ajili ya maisha yako. Mungu akakubariki msikilizaji wangu. Mungu akaponye maisha yako. Mungu akaponye familia yako. Ni ya muhimu sana mbele zake Bwana. God bless you. God bless you. Shalom. Shalom.
Amen.